Ndugu zangu, ni wasalimu kwa jina la Yesu tena. Siku ya leo nipende kuwakaribisha sana, na leo nitakuwa na tafakari, tutakuwa na tafakari ndogo sana ambayo itakuwa imejikita kwenye namna watu tunavyoweza kumtumikia Mungu kwa mioyo yetu yote, akili zetu zote na fahamu zetu zote, lakini pia kwa nguvu zetu zote. Jana nilizungumzia kwamba watu tunamwabudu Mungu, tunaenda makanisani, tumejazana, lakini shida zetu ndizo zinatupeleka, shida zetu ndizo zinatukusanya, shida zetu ndizo zinatufanya sisi tuweze kwenda kukusanyika. Lakini ndugu zangu, imeandikwa kusema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, roho yako yote, akili zako zote, sehemu nyingine na nguvu zako zote. Kwa hiyo moyo wa mtu, moyo wangu, moyo wako unatakiwa umpende Bwana Mungu wako. Yaani moyo wote, hisia, tuseme tabia zako zote zionyeshe zinampenda Mungu, sababu moyo ni kitovu cha tabia. Moyo ni sehemu ambayo ndo inafanya uwe na imani, lakini pia moyo unafanya uwe na maamuzi. Ndio maana katika ile Mithali 4 mstari ule 23 imeandikwa kusema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Ina maana kile kitu, vile vitu, zile taarifa, zile habari unazozisikia kila mara ndizo zinaweza kuufanya moyo wako uwe ukutambulishe wewe ni nani, au uwe na tabia gani, uwe na maamuzi gani. Kwa hiyo kitovu cha tabia ni moyo. Some hapa wako Mathayo 22 mstari ule wa 37, akamwambia mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri kuu, tena ni ya kwanza. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Moyo ni sehemu ambayo kama nimesema, ni sehemu ya kitovu cha tabia, maamuzi, lakini pia imani. Roho ni ule uunganisho wako wangu mimi na Mungu. Roho ndio roho. Kwa hiyo utu sehemu ya Mungu iliyoko ndani yangu ni sehemu inaitwa roho. Kwa hiyo hapa, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Tabia zako zote zimpende Bwana Mungu, zionyeshe zinampenda Bwana Mungu wako. Lakini pia imani yako ionyeshe ipo kwa Mungu, lakini pia maamuzi yako yaoneshe yapo kwa Mungu. Ndio maana jana nikasema kwamba watu wengi tunaenda kanisani, tunakusanyika, tunakusanyika ibadani huku na kule, lakini bado hatuna mabadiliko, bado tunaendelea na shughuli zetu, bado hatujajitoa kwa Mungu kwa mioyo yetu yote kumpenda, kwa sababu tuna mambo mengi yanatusumbua, tuna habari nyingi tumezijaza kwenye fahamu zetu, tumezijaza kwenye akili zetu. Kwa sababu hiyo inatufanya basi Mungu tusimpende kwa mioyo yetu yote. Kwa hiyo tunapoenda makanisani, tunapokusanyika ibadani, tukiwa tunawaza tuna madeni mengi mitaani, tunawaza tuna shida nyingi zinatusumbua, tunawaza familia zetu hazijakaa sawa, tunawaza maisha yetu ya nje huko tutaishije baada ya kutoka ibadani, tutakula nini, tunawaza tutavaa nini, tutakula nini. Kama Yesu alivyosema kwamba tusiwaze tutakula nini, tutavaa nini, wala tutakula nini wala tutavaa nini, bali tutafute kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote tutazidishiwa. Naendelea na lile somo ambalo nilikuwa nikizungumza kwamba waumini wengi tunaenda kanisani kwa sababu ya shida zetu tulizonazo. Tunaenda kanisani tuone kama sehemu ya pumziko. Lakini Mungu hakutaka iwe hivyo. Alitaka twende tumwabudu kwa mioyo yetu yote, akili zetu zote na roho yetu yote, lakini pia na nguvu. Sehemu nyingine ameandika katika Luka, nitaenda kukusomea huku mbeleni. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapoenda kwa Bwana Mungu ili tuoneshe tunampenda na tuweze kuzishika amri zake, lazima mioyo yetu tujimimine kwa Mungu sawa sawa. Lazima mioyo yetu iwe imejaa taarifa za kiungu, sio tumejaza taarifa zile za kwamba unadaiwa kwenye vikoba, unadaiwa benki, unadaiwa na kwenye maduka mbalimbali, umekopa vyakula. Hapo lazima utakuwa na msongo wa mawazo, utakuwa na depression. Depression kwa Kiingereza wanasema depression, lakini kwa neno la Kiswahili wanaita sonona. Utakuwa na msongo wa mawazo. Utaanza kuugua magonjwa ya moyo, unawaza ujara. Huwezi kwenda kumtumikia Mungu una akili haijatengamaa.
Akili haijatengamaa. Akili inaunga moyo, akili ndio kuna fahamu. Nafsi ndio inabeba akili na fahamu, lakini moyo unakuja kufanya maamuzi. Maamuzi yapo kwenye moyo na tabia. Kwa hiyo tabia zilizokujaa zinategemea na yaliyokujaa mitaani, umekumbana na nini. Kwa hiyo kumtumikia Mungu kumbe kunaendana na mazingira yetu ya kila siku yanayotuzunguka. Mazingira yanayotuzunguka yanaathiri moyo wetu ambao ndio Mungu anauhitaji sana. Kama nilivyosoma jana kwamba katika hii Mathayo sura ile ya 15 mstari wa 8, kama nilivyosema kwamba watu uniheshimu kwa mdomo lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Mungu anautaka moyo wako. Ndio maana akasema heri wenye moyo safi maana watamuona Mungu. Kwa Mungu anakuwa anataka mioyo yetu ijimimine kwake. Lakini sisi tuna mambo mengi yametukwaza, tuna mambo mengi yametuvuruga. Basi tukienda kwa Mungu tunakuwa tunawaza mambo hayo yaliyotuvuruga. Ndio maana Mungu kumbe atumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo tunajikuta kila siku tunaenda ibadani lakini shida zetu zimetukumba, na ndio maana Mungu katika maisha yetu hatumuoni. Ndio maana Mungu ametugeuzia uso wake, hatuangalii. Kwa sababu zama hizi sio kama zamani za Agano la Kale. Za Agano Jipya unatakiwa uende umpende Bwana Mungu wako, uende kwake, ujimimine kwake, ujitoe dhabihu mwili wako, maana anasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, ili tufanyie Mungu ibada nzuri, ili Mungu apendezwe na sisi, ili mioyo yetu iwe safi, lazima moyo wetu uwe tayari, hauna mizigo ile ya kidunia, haujabeba mambo mengi mengi yanayotuzunguka huku na kule. Ndiyo yanatuathiri katika uhusiano wetu sisi na Mungu wetu wa mbinguni. Kwa hiyo shida hizi ili zipungue, lazima pia tufix maisha ya nje huku yanayotuzunguka. Kama una madeni, acha madeni. Kama unafanya maovu mengi, achana nayo, jimimine kwa Mungu. Lakini pia kama huku nje familia yako haina mahitaji, hakikisha mahitaji yapo ndani ya kutosha, ndipo uje kujimimina kwa Mungu, na Mungu ibada hiyo atapendezwa nayo. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tujitahidi ili kujitoa kwa Mungu vizuri akapendezwa na sisi kwa moyo wetu wote, roho yetu yote, akili zetu zote. Lazima tuwe tumefanya vizuri huku nje, tumeweka mazingira yako vizuri. Ndio maana watu wengi tunaishia kuingia makanisani, lakini tunalitaja bure jina la Mungu. Kwa hiyo mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote. Ina maana ili umpende Bwana Mungu lazima maisha yako ya nje yawe tayari, yawe na maandalizi ya kutosha. Hapa ngoja nisome tena Luka 10. Luka 10, 10, 10, 10 hapa. 10. Kwa hiyo kumpenda Mungu kunaathiriwa na mazingira ya nje. Ndio maana hata mwanafunzi akiwa anasoma shule huwa inashauriwa mwanafunzi kama yuko kwenye mazingira magumu, lazima mzazi ajitahidi amwekee au amwekee maandalizi. Mzazi au mlezi lazima amwekee maandalizi mazuri, awe na uhakika wa kula, awe na uhakika wa kupata mahitaji yake yote, ili mtoto huyu aweze kusoma na kufaulu. Ndivyo ilivyo na kwa Baba yetu wa mbinguni. Anataka sisi tukiwa katika mazingira ya kumfanyia ibada, mazingira ya kujimimina kwake, tuwe tayari tumefanya maandalizi yetu ya nje huku ya mahitaji tuwe nayo ya kutosha, tusiwe na michakato yoyote inayoathiri fahamu zetu, ili tuweze kumwabudu katika roho na kweli. Tusome hapa tena Warumi 10. Hii nitaisoma hiyo hiyo ya mpende Bwana Mungu wako. Warumi 10 20 na ngapi hapa? 27. Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo ndugu zangu, taarifa tunazozipokea ndizo zinatuathiri. Zikituathiri zinaenda kuathiri moyo, tabia zinabadilika, tabia zinaweza zikawa mbaya au njema. Kwa hiyo tabia zinavyokuwa mbaya, tayari tumejitenga na upendo wa Mungu. Lakini pia imani yetu inajengwa na vile tunavyovisikia mara kwa mara. Lakini pia maamuzi yetu nayo yanajengwa na vile tunavyovisikia au vile tunavyokutana navyo au mazingira yanayotuzunguka. Ni mazingira yanayoshawishi mazingira rafiki au ni mazingira, au tuseme ni mazingira hasi, ni mazingira chanya. Kama ni mazingira hasi, lazima yatatufanya sisi moyo wetu usiwe katika ule utayari wa kwenda kumpenda Bwana Mungu wetu na kumfanyia ibada ya ibada safi. Kwa maana Mungu anasema Kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Huwezi kuzishika amri zake kama moyo wako tayari hauna tabia njema, hauna imani iliyo thabiti, lakini hauna maamuzi sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu, ili tumpende lazima tujitahidi mazingira yetu tuyaweke vizuri, ndipo tuje kumtumikia Mungu kwa moyo wetu wote, akili zetu zote, fahamu zetu zote, lakini pia nguvu zetu zote. Nisome tena hii tena wa Luka 10 mstari ule wa 27. Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo ndugu zangu, ili tusilitaje jina la Bwana Mungu bure, lazima tujitahidi mazingira yetu yanayotuzunguka yawe yanashawishi, yanatusukuma, yanatuchochea, yanatuvutia kuja kumtumikia Bwana kwa nguvu zetu, kwa kumpenda Bwana kwa moyo wetu wote, roho zetu zote na akili zetu zote, lakini pia nguvu zetu zote. Nikutakia wakati mwema, neema ya Kristo ikawe pamoja nanyi nyote. Amen.